Sehemu ya 13, kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Elvis alikuwa anatoka katika ofisi ya RPC akiwa na furaha bila kujua kinaenda kutokea kitu gani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyu nambari zake ni 0717 924 403. Simulizi hii pamoja na nyingine nyingi ambazo tunazisimulia hapa utazipata hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix, ama kwa kupakua application ya kisasa kabisa ya SMix app, ambayo huko pia kuna simulizi nyingi kutoka hapa Simulizi Mix. Saa 7:30 za mchana, Neema alikuwa stendi kuu ya zamani katika mji akiwa analifuata gari dogo linalokwenda Mlale mpaka Chipole, na huku alikuwa anawasikia watu waliokuwa wanasimulia kuhusu tukio lililotokea kule Tamko. Yule mwanamke ni hatari kweli kweli, ametoa kipondo mpaka kwa polisi wenye bunduki, alizungumza vile kishabiki jamaa mmoja aliyekuwa amekaa pembeni ya kibanda cha kusubiri abiria upande wa Chipole. Lakini yule mwanamke ni hatari, si watu wa kumshabikia yule, alizungumza vile yule mteja aliyekaa kwenye benchi la pamoja na watu kadhaa ambao hawa huwa wanakaa katika sehemu ile kama sehemu ya kujipumzisha tu na kupiga soga. Ni hatari kivipi sasa? Alidakia mwingine aliyeonekana kumshabikia muuaji wa kike. Kama naweza kupambana na polisi hadharani kama vile, unadhani ni mtu wa kawaida huyo? Pale nyuma Tamko penyewe pale aliua pale, alizungumza vile mmoja wao. Asa ndio kitu gani? Unadhani ule mjinga mpaka anaamua kuua anaua bila sababu tu? Lazima atakuwa na sababu zake za msingi ndio maana anaua, alizungumza vile mwingine, na stori zikazidi kuendelea tu. Lakini ni zinga moja la demu yani. Jana na figa moja matata kweli kweli, alizungumza vile mmoja wao, na mwingine akadakia tena. Ni hatari. Unaweza kuoa bila kujua kwamba unaleta Angela Mao ndani ya nyumba. Angela Mao ni mpiganaji maarufu sana huko China. Mpaka Neema anaingia ndani ya daladala na safari inaanza kwenye gari, bado alikuwa anaendelea tu kusikia maongezi yaliyokuwa yanafanana na hayo. Wengi walikuwa na sifu kazi ambayo alikuwa anaifanya muuaji yule wa kike, ambao wengi walikuwa wanamtaja kwamba alikuwa ni mrembo, na kwa mujibu wa picha na video ambazo walikuwa wameziona kupitia simu zao za mikononi, walikuwa wamekubali kabisa kwamba binti huyo muuaji alikuwa ni mrembo kweli kweli. Inspector Elvis alitembea kwa haraka haraka kushuka ngazi ndefu za jengo hili la makao makuu ya jeshi la polisi mkoa. Alikuwa anawahi nyumbani akiwa anapanga kwanza kupitia dukani akanunua simu kwa fedha aliyokuwa amepewa na RPC. Lakini kuna msemo mmoja wa Kiswahili ambao unasema kwamba mpango sio matumizi. Maana Elvis alipofika tu nje ya jengo hili la makao makuu ya jeshi la polisi, alishtukia akiwa anazungukwa na polisi wenzake wanne wenye silaha aina ya SMG mikononi mwao, na mmoja wao mwenye cheo cha sergeant akamueleza Inspector Elvis, "Inspector Elvis, uko chini ya ulinzi na unatakiwa kuwa mtulivu ili usitufanye tufanye kile ambacho hatujaamriwa kukifanya juu yako," alizungumza vile yule sergeant huku akiwa anatoa pingu mfukoni na kumsogelea Inspector Elvis ambaye kiukweli bado alikuwa anashangaa tu, ni kitu gani hiki ambacho mnafanya? Maana wewe unajua ni mpango wa marehemu mtarajiwa. Alikuwa anawaza vile Elvis wakati anavishwa pingu ile katika mikono yake. Mfukoni alikuwa na simu mbili. Moja ilikuwa ni ile simu ya PC Isa na nyingine ile ya marehemu mvaa koti refu jeusi. Samahani Sergeant, unaweza kuniambia mnanikamata kwa sababu gani? Aliuliza vile Inspector Elvis ambaye tayari mkononi alikuwa ameshavishwa pingu. Sina maelezo ya kukupatia Inspector. Utaenda kuyapata kwa OCCID, alizungumza vile yule sergeant ambaye alitoa ishara kwa askari kwamba Inspector Elvis apandishwe kwenye gari, kitu ambacho kilimshangaza mno Elvis kwa sababu pale makao makuu ya jeshi la polisi kulikuwa na maabusu kubwa sana. Sasa inakuwaje askari wa chini ya sergeant wampakize kwenye gari? Wakati Inspector Elvis anajiuliza juu ya jambo hilo, askari wakamshika Inspector Elvis kwa lengo la kumpandisha kwenye gari. Elvis hakuwa mbishi kabisa, alipanda kwenye gari na askari nao wakaingia kwenye gari, huku sergeant yule mwenye kibandiko kwenye mfuko wake wa upande wa kushoto wa shati aliyokuwa anasomeka kama EM Wambura aliingia upande wa mbele wa gari kwenye siti ya abiria na dereva kaondoa gari. Hakika lilikuwa ni tukio la ghafla sana Na lilikuwa la kimya kimya tu. Na wakati gari hilo aina ya Land Rover Defender linaondoka, Inspector Elvis alijaribu kumtazama dereva wake PC Isa Ponela kama ameona tukio hilo, lakini Inspector aliweza kumwona Isa akiwa amesimama karibu na kundi la waandishi wa habari, ambapo huko walikuwa wamekaa kwenye maegesho ya magari wakimsubiri msemaji wa jeshi la polisi, lakini hakuwa na dalili yoyote kwamba alikuwa ameona tukio hilo. Nyumbani kwa Inspector Elvis bado mwanadada Margaret alikuwa na Tensia tu wamekaa sebuleni wanaongea hili na lile. Na kwa alikuwa anamsubiri Inspector Elvis ambaye alikuwa amesema kwamba angekuja kumchukua Tensia kwa chakula cha mchana. Sehemu kubwa ya maongezi yao ilikuwa ni kuhusu tukio la mapigano kati ya polisi na ule mwanamke ambaye Margaret alikuwa anamtaja kwamba alikuwa ni mpiganaji mwenye shepu nzuri. Yaani sijui hata niseme kitu gani. Labda kama wewe hivyo ulivyo wewe. Sema sijajua sura yake iko vipi, lakini anabonda huyo, alizungumzia vile Margaret ambaye ndiye alikuwa msimuliaji mkubwa wa stori hizo. Kwa hivyo ulimuona kabisa alivyokuwa anampiga Elvis au? Aliuliza vile Tensia kwa sauti iliyokuwa imenyongea kidogo. Ndio, nilimuona kabisa alivyokuwa anampiga ngumi ya usoni. Alafu ile mwanamke si akadandia kwenye ukuta kama nyani, alisimulia vile Margaret bila kujua kwamba aliyekuwa anamsimulia ndo alikuwa ni mhusika mwenyewe ambaye alikuwa anamuongelea. Na Margaret, mbona naona kama bado Elvis yuko bize, si tuanze tu kupika chakula cha mchana, alishauri vile Tensia ambaye ni kama alikuwa amechoshwa na simulizi ile ambayo alikuwa anaifahamu kuliko hata msimuliaji mwenyewe, yani Margaret alivyokuwa anaifahamu. Ni kweli mwaya. Sasa hapa tutapika kitu gani? Alizungumza vile Margaret huku akiwa anainuka kutoka kwenye kochi. Tutapika ugali tu. Elvis alisema kwamba kuna mayai kwenye kabati, alizungumza vile Tensia. Mimi naona hayo mayai tuweke kwanza pembeni. Alafu nataka niende kule soko la wakulima nikanunue nyama na mboga za majani. Alafu naenda nyumbani kupika chakula cha pamoja, alafu nakuletea na wewe. Ama unasemaje? Alishauri vile Margaret, na Tensia hakupinga wazo hilo. Ni sawa. Wacha mimi nipumzike kwanza, nitaacha mlango wazi. Ukija kama nitakuwa nimepitiwa na usingizi, basi wewe ingia tu ndani uniamshe, alizungumza vile Tensia huku akiwa analazimisha kupiga miayo ya uchovu. Margaret alihakikisha ameshamsindikiza Tensia mpaka chumbani kwake, na kisha yeye akachukua mayai 6 kwenye kabati na kuelekea nyumbani kwake kupika chakula kama walivyokubaliana. Inspector Elvis alikuwa bado tu anajiuliza na jambo gani limepangwa na mtu aliyeagizwa kwamba yeye akamatwe na amekamatwa kwa kosa gani. Mara kaona gari ambalo alikuwa amepandishwa lilikuwa linasimama mbele ya kituo cha wilaya. Akashuka chini ya ulinzi wa polisi na kupelekwa mpaka kwenye ofisi ya OCCID ambaye cheo chake alikuwa ni ASP, yani Assistant Superintendent of Police, mwenye alama ya nyota 3 kwenye mabega yake. Alikuwa amemzidi ngazi moja Inspector Elvis mwenye nyota 2. Mnamleta kwangu kufanya kitu gani? Pelekeni mahabusu huko, alizungumza pale OCCID huku akiwa ameinamisha kichwa chake chini. Lakini kabla wale askari hawajaondoka, Elvis akaweka kimgomo kidogo. Samahani afande, unaweza kuniambia nimefanya makosa gani yanayonipeleka mahabusu? Aliuliza vile Elvis ambaye sasa alikuwa amesimamiwa na askari wenzake wenye bunduki kushoto na kulia. Ni utovu wa nidhamu Inspector. Uliagizwa ukamwone afande RC Kachinga na hukufanya hivyo. Sasa utakaa huko wakati unasubiri maamuzi yake, alizungumza pale OCCID kwa sauti kavu bila kumtazama Inspector Elvis ambaye alikuwa amesimama mbele ya meza yake tu. Si angesikiliza kwanza nimweleze kilichotokea? Naomba mawasiliano yake niwasiliane naye, anaweza kuelewa kwamba nilikuwa ofisini kwa RPC, alizungumza pale Elvis huku akiwa anatoa simu mfukoni mwake na ile simu ya Isa tayari kupewa namba za RCO. Yani bado umemwacha na simu huyu? Nyang'anyeni haraka, alizungumza pale OCCID huku akiwa anainuka haraka na kuikwapua simu mkononi mwa Elvis. Mkagueni haraka, chukueni kila kitu chake alichonacho, mtoeni viatu, mkanda na kila kitu, kisha mtieni mahabusu, alisisitiza vile OCCID kwa sauti ya ukali. Kitendo bila kuchelewa, askari wale wawili walisaidiana na Sergeant Wambura wakaanza kumpekua Inspector Elvis na kutoa kila ambacho alikuwa nacho, kuanzia pesa zile ambazo alikuwa amepewa na RPC, simu ya mhalifu, kitambulisho na kila kitu ambacho alikuwa nacho, mpaka viatu alivyokuwa amevaa. Walimwacha na shati lake pamoja na suruali tu. Basi afande, naomba simu mara moja nimpige staff officer. Inawezekana yeye akaweza kumweleza RCO kwamba nilikuwa pamoja naye ofisini kwa RPC, alizungumza vile Elvis kwa sauti iliyokuwa na uhakika na kujiamini kweli kweli. Askari, mnasubiri kitu gani? Mpelekeni mahabusu huyu, Alizungumza vile OCCID kwa sauti kali iliyokuwa na hasira na kufanya Elvis atabasamu kidogo kama vile alikuwa amegundua au amepata uhakika kwa jambo fulani. Afande, mimi ni sawa tu kwenda mahabusu na najua ni kwa sababu ya ufanisi wangu wa kazi. Lakini kumbuka kwamba kuna wakati tunapewa amri na wakubwa zetu kuzitekeleza bila hata kufikiria. Alizungumza vile Inspector Elvis, na hapo OCCID akaonyesha ishara ya kwamba askari wampeleke Elvis mahabusu, nao wakamshika na kuanza kumtoa nje kabisa ya ofisi. Na walipofika mlangoni, Elvis akasema magafra na kumtazama OCCID. Najua kwamba utafanya hili. Mwambie afande kwamba hili analolifanya haliwezi kuzuia mambo yote yajayo. Atafute njia sahihi. Alizungumza vile Elvis, na hapo wale askari pamoja na Sergeant Wambura wakamtazama OCCID ambaye aliwapayukia kwa sauti ya hasira kweli kweli. Wambura, mnasubiri kitu gani? Unasubiri kitu gani wewe? Mtupeni mabusu huyo. Alizungumza vile OCCID, na hapo angesema kwamba alikuwa ametoa amri ya mapigano hivi. Maana Wambura alimsukuma kwa nguvu sana Inspector Elvis ambaye hakutarajia tukio lile, kwa hivyo aliyumba kwa nguvu na kujibamiza ukutani. Yaani kama sio mahiri katika mapigano, basi angejibamiza kichwa vibaya sana ukutani. Lakini akajigeuza haraka na kufikia mgongo na kisha akamtazama Sergeant Wambura ambaye alikuwa anamsogelea kwa fujo kweli kweli. Sergeant, sio sahihi kumtendea hivyo mahabusu anayetii sheria. Maana ni wazi hata wewe unastahili kulala humo mahabusu kwa kosa la kutumia nguvu kinyume na sheria. Alizungumza vile Elvis, lakini haikusaidia. Sergeant Wambura alimshika Inspector Elvis ambaye bado alikuwa na pingu mkononi, alimsukuma kwenye mlango wa mahabusu ambao ndani yake kulikuwa na mahabusu wengine sita waliokuwa wanashangaa jinsi polisi walivyokuwa wanamtendea mwenzao. Fungua hilo geti, aingie huyo mshenzi huyo. Alizungumza vile Wambura kwa sauti iliyojaa hasira na sifa hivi, na huku OCCID alikuwa anaachia tabasamu la kinafiki na kumtazama Elvis kwa jicho la pembeni lililojaa dharau na chuki kweli kweli. Geti lilifunguliwa. Sergeant Wambura akamfungulia pingu Inspector Elvis. Afande, hivi vyumba ni kwa ajili ya wahalifu tu na sio watu wema. Kwa hivyo ukiona umeingia katika chumba hiki basi ujue kwamba wewe ni mhalifu. Alizungumza vile Wambura kwa sauti iliyojaa kebehi na kuwafanya wenzake wacheke kidogo. Ni vyema kama utakuwa umelifahamu hilo Sergeant. Lakini jua linapochomoza ndio muda wa kujiandaa na usiku. Alizungumza vile Inspector Elvis ambaye sasa tayari alikuwa kwenye chumba kibaya cha mahabusu. Sergeant Wambura akarudi tena ofisini kwa OCCID akiwa anawaambia askari wake wawili waende nje. Afande, tayari tumeshampeleka mahabusu. Alizungumza vile Wambura huku akiwa anajichekesha mwenyewe kama bwege hivi akiwa anasubiri kupewa sifa kwa kile ambacho alikuwa amemfanyia Inspector Elvis. Okay. Unaweza kuendelea tu na ratiba nyingine. Wacha mimi niwasiliane na RCO. Alizungumza vile OCCID kwa sauti kavu bila hata kuonyesha dalili ya kutoa sifa kwa Sergeant Wambura ambaye alipiga saruti na kisha kutoka nje ya ofisi, na kwa alikuwa amefadhaika na uso wake ulikuwa umemshuka kwa aibu. Alimwacha OCCID ofisini kwake ambaye kiukweli licha ya kufanya kazi kitengo cha CID kwa miaka mingi, lakini hajawahi kabisa kupata sifa kama ambazo alikuwa anazipata Inspector Elvis kwa muda mfupi akiwa na kitengo hicho hicho cha CID vile vile. Mpuuzi sana huyu. Sasa kaa huko huko mahabusu na sifa zako. Tunajifanya kachero mmoja kutumia akili sana wewe. Alizungumza vile OCCID huku akiwa anachukua simu yake na kupiga kwa RCO Kachinga kumpatia taarifa ile. Simu haikuita muda mrefu sana, ilipokelewa na RCO Kachinga mwenyewe. Ndio, nipe taarifa. Ilisikika sauti ya RCO Kachinga kwenye simu ile. Afande, tayari Inspector Elvis yuko mahabusu. Alizungumza vile OCCID kwa sauti iliyojaa unyenyekevu kweli kweli. Okay. Kazi nzuri sana. Kazi nzuri. Sasa huyo mpuuzi atakaa humo humo mpaka nitakapokuambia kwamba umfungulie, kwa sababu saa 11 atahitajika kwenye kikao ofisini kwangu. Alizungumza vile RCO Kachinga kabla ya kukata simu, na huku alikuwa anasikia simu mojawapo kati ya zile mbili za Inspector Elvis zikianza kuita. OCCID alitazama jina la mpigaji wa simu zile, akaona kwamba imeandikwa namba yangu. Mwisho jina hilo lilimaliziwa na jina la mtandao fulani. Ilikuwa ni ile simu ambayo Elvis aliazima kutoka kwa dereva wake PC Isa Ponela. OCCID alitazama kwa sekunde kadhaa simu ile, ni kama alikuwa anajiuliza nipokee ama nisipokee, lakini akakumbuka kwamba endapo ataipokea basi atashindwa kueleza kilichomkuta Inspector Elvis. Kwa hivyo akaachana nayo huku akiwa anaziweka kwenye drawer ya meza simu zile na kisha kuifunga kabisa.
Saa 9 alasiri, mtaa wa Mji Mwema, nje ya jengo moja kubwa lililokuwa limezungukwa na ukuta mkubwa ukiwa kama uzio wa ulinzi, yani fensi. Jengo ambalo ukiachilia utulivu na uzuri wake, mbele yake lilikuwa limependezeshwa na viunga vizuri vilivyokuwa vimepambwa na maua. Na hapo lango kubwa la mbele ya jumba hilo likafunguliwa, akachomoza Chiza akiwa anaambatana na mbweha mwenye kuvalia koti jeusi. Nadhani hapa panamfaa vizuri sana yule kipofu yule, na sidhani kabisa kama kuna mtu anaweza kuhisi kwamba tutakuwa tumemweka hapa, kwa sababu jengo lenyewe bado jipya kabisa, wala sijahamia. Alizungumza vile Chiza huku akiwa anatembea kuelekea kwenye gari ya Land Rover Discover. Alafu bosi, kazi ya leo ni nyepesi sana unajua. Yaani kumkamata kipofu hakuna kazi yoyote ile. Alizungumza vile Fisi Maji huku akiwa anaingia kwenye gari na kuondoka zao. Na huko Chiza alikuwa anapiga simu kwa George kujua yuko wapi, lakini simu ile ilimweleza kwamba mtumiaji wa simu ambaye alikuwa anampigia alikuwa anaongea na simu nyingine. PC Isa ambaye alikuwa ameshakaa muda mrefu sana pale mapokezi bila kumuona bosi wake, yani Inspector Elvis, ambaye hakujua kabisa kilichomtokea bosi wake huyo. Alihisi kwamba alikuwa amepewa jukumu jingine na kwamba ataweza kurudi kwa muda ule. Wacha kwanza nimpigie nimwambie kwamba naenda kula, alizungumza vile Isa ambaye alikuwa amesimama mita chache kutoka walipokuwa waandishi wa habari, ambao hawa walikuwa wanasubiri kupewa habari tu pale kituo cha polisi. PC Isa alifungua mlango wa gari na kisha kupapasa kwenye dashboard, lakini alishtuka kama vile alikuwa amegusa kitu ambacho hakikuwa cha kawaida. Alipanda kabisa kwenye gari na kuchungulia, akaiona bastola ya Elvis ambayo ilikuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti. Bina maana hajafahamu kama ameacha bastola yake hapa, aliwaza vile Isa huku akiwa anatazama vizuri na kuiona simu yake ambayo hii aliichukua na kupiga nambari zake nyingine, yani za ile simu ambayo alikuwa amempatia Inspector Elvis. Alichoshukuru ni kwamba simu ilikuwa inaita, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba haikupokelewa mpaka ilipokatika yenyewe. Isa akazania kwamba inawezekana Inspector Elvis atakuwa anazungumza na wakubwa zake, ndio maana alikuwa ameshindwa kupokea simu. Kwa hivyo hakuwa na budi kumsubiri atoke na kujua kabisa kwamba mwenzake alikuwa Lupango tayari. Ni kweli kabisa ilikuwa hivyo. George alikuwa anazungumza na RCO Kachinga kwa kutumia simu yake ya mkononi. Kachinga alikuwa anazungumza akiwa anatokea ofisini kwake, na ilikuwa ni muda mchache kutoka amepewa taarifa ya kukamatwa kwa Inspector Elvis. Fanyeni kama nilivyoagiza. Hakikisheni hiyo sehemu ni nzuri na hakuna mtu ambaye anaweza kutilia mashaka. Mawasiliano ya Elvis nitawapatia, maana ile simu yake ya kwanza nasikia imeharibika. Alizungumza vile RCO Kachinga kwa sauti ya chini, wakiwa katika moja kati ya mipango ya kutekeleza kile ambacho mimi na wewe bado hatujajua vizuri ni kitu gani. Sasa tutampataje yule kipofu? Maana naishi pale quarters pale. Akipiga kelele kidogo tu tumeshakamatwa. Alizungumza vile George Mangu akiwa anaonyesha kwamba alikuwa na mashaka makubwa tu. Hilo niachieni mimi kabisa. Nyie fanyeni kama nilivyowaelekeza. Alizungumza vile Kachinga na kutaka kukata simu, lakini kabla hajakata simu ile akamsikia George akiwa anamuai. Oh, alafu mzee, kuna jambo nimekumbuka hapa. Vipi kuhusu Fisi Maji, hajakutwa na ushahidi wowote ambao unaweza kutuingiza matatizoni? Aliuliza vile George akiwa anaonyesha kwamba alikuwa amekumbuka jambo hilo ambalo alikuwa amechelewa kulikumbuka. Oh, umenikumbusha jambo muhimu sana George. Sijui hata ni kwa nini sikukumbuka hilo jambo wakati naficha ile silaha. Alizungumza vile Kachinga kwa sauti ya fadhaa hivi. Hata mimi nilisahau kabisa. Na tena na simu ambayo mimi na Chiza tulizungumza naye mara ya mwisho. Alizungumza vile George ambaye sasa ni kama alikuwa ameanza kupatwa na wasiwasi mwingi hivi. Unasema kwamba alikuwa na simu? Aliuliza vile Kachinga kwa mshtuko. Ndio mzee. Nina wasiwasi wanaweza kufanya uchunguzi hiyo simu ile kusudi kubaini aliyowasiliana nao mara ya mwisho. Alizungumza vile George ambaye ni wazi alikuwa anazidi kuwa na wasiwasi. Hapo kilipita kimya kifupi huku Kachinga akiwa ameinamisha kichwa chake chini. Ilikuwa ni kama vile alikuwa anawaza jambo kabla hajainua kichwa chake. Tulia kidogo basi nitakupigia. Alizungumza pale RCO Kachinga huku akiwa anakata simu na kupiga namba nyingine ambayo hii ilikuwa inasomeka jina la Inspector Doris. Simu ambayo iliita kwa muda mfupi tu na kisha kupokelewa. Dakika moja tu, haijalishi uko wapi na unafanya kitu gani. Haraka sana njoo ofisini kwangu sasa hivi. Ilikuwa ni sauti kavu ya kibabe ambayo ilikuwa imeshiba amri nzito kweli kweli. Ndio afande. Ndivyo sauti ilivyosikika upande wa pili kabla haijakatwa simu ile. Pumbavu. Biana huko aliko sasa hivi atakuwa na kukuruka tu kuwahi hapa ofisini. Alijisemea vile RCO Kachinga huku akiwa anaachia tabasamu lake pana la kuchukiza.
Dakika moja haikuweza hata kuisha. Akatazama na kuona mlango ulikuwa unafunguliwa na kuonekana kikichomoza kiatu cha kike ambacho ni wazi alikuwa ni Inspector Doris. Kachinga alitazama mezani akiwa anajifanya kama alikuwa anasoma faili fulani hivi. Shikamoo afande, alisalimia vile Inspector Doris akiwa amebana mikono yake usawa wa mapaja yake. Doris, mnajaribu kufanya kitu gani? Aliuliza vile Kachinga huku bado alikuwa anatazama kwenye faili tu. Hapana afande, hakuna baya lolote ambalo nimelifanya, alizungumza vile Doris kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kujawa na wasiwasi, japo bado alikuwa hajaelewa kabisa alikuwa ameitiwa kitu gani. Ni kwa nini mnaficha baadhi ya vielelezo mlivyovipata kwa yule jamaa aliyeuawa kule Tamko? Aliuliza vile RCO Kachinga, na safari alikuwa anainua uso wake na kumtazama Doris kwa macho makali kweli kweli. Hapo Doris akadua kama vile ilikuwa ni surprise kwake. Ukweli Doris alikosa jibu kabisa, maana hakujua kabisa RCO alikuwa amejua vipi kama kuna vielelezo vingine, na kielelezo chenyewe ilikuwa ni simu tu, maana silaha tayari alikuwa ameshaichukua. Na kuuliza wewe inspector, ama nataka unijibu ukiwa ndani ya chumba cha mahabusu? Maana siku zote tulikuwa tunatafuta watu wanaofanya uzembe wa makusudi kabisa kuchelewesha uchunguzi, kumbe watu wenyewe ndio nyinyi wenyewe, alifoka vile RCO Kachinga kwa sauti ya juu. Hapana afande, hakuna ushahidi wote ambao umeficha. Kabla hata Doris hajamaliza kuzungumza kwa sauti yake ya uoga, alikatizwa na Kachinga kwa sauti ile ile ya kufoka. Usinifanye mjinga Doris, unaweza kuniambia simu ya yule kijana aliyeuawa iko wapi? Hapo Doris akazidi kutetemeka na kujua kwamba alikuwa anaumbuka sasa. Sasa atakuwa ni nani aliyemwambia kwamba tulipata simu? Alikuwa anawaza vile Doris kichwani mwake huku akiwa anatazama chini, huku akiwa anabinya binya tu vidole vyake. Ni kweli, ni kweli kabisa afande, simu anayo Inspector Elvis, itakuwa amepeleka kwenye ofisi ya vidhibiti, alizungumza vile Doris, na ndio likawa jibu ambalo Kachinga alikuwa analihitaji. Unaweza kwenda na sitaki tena urudie kosa kama hili, alizungumza vile Kachinga kwa sauti ile ile ya ukali. Hapo Doris hakusubiri aambiwa mara mbili mbili kwamba aondoke, aliondoka haraka sana kama aliyefukuzwa mle chumbani. RCO Kachinga alimsindikiza tu kwa macho mwanamke huyo mpaka alipotoka mle ofisini, na alipotoka na kufunga mlango, yeye akainua mkonga wa simu wa mezani na kisha kupiga namba fulani ambayo hii haikuchelewa hata kupokelewa. Ilipokelewa mara moja. Kachinga hapa, nilikuwa nauliza kama kuna ushahidi wa simu umeletwa hapo na Inspector Elvis leo, alizungumza vile RCO Kachinga, na jibu kutoka kwa askari wa kike likawa hapana, hakuna ushahidi wote ambao umeletwa na Inspector Elvis. Kabla hata askari huyo wa chumba cha vidhibiti hajamaliza kuzungumza, tayari Kachinga alikuwa ameshakata simu ile na kuirudisha kwenye sehemu yake, na kisha alichukua simu yake ya mkononi na kupiga namba za OCCID wa Songea mjini, ambaye huyu alikuwa ametoka kuongea naye masaa kadhaa yaliyopita, na haikuita sana simu ile ikapokelewa. Habari za saizi afande. Sidhani kama zile salamu za OCCID zilikuwa ni muhimu kwa RCO Kachinga, maana ni kama Kachinga hakuwa na muda hata wa kusikiliza salamu ile ya OCCID. Mlimkagua Elvis kabla ya kuingia mahabusu? Aliuliza vile RCO Kachinga kwa sauti tulivu na ya chini. Tulifanya hivyo afande, tumekuta ana pesa pamoja na simu mbili, alisikika vile OCCID, na hapo Kachinga alitabasamu kidogo na kutulia kwa nusu dakika kama vile alikuwa anawaza jambo, na haikuchukua muda mrefu kupata jibu ya kile ambacho alikuwa anawaza, maana alionekana akiwa anatabasamu na kutanua midomo yake na kuzungumza. Okay, sawa basi, utamkabidhi vifaa vyake pindi atakapotoka, alizungumza vile Kachinga, kisha alikata simu na kuanza kubofya akipiga simu nyingine tena. Simu ile pia haikuchelewa kupokelewa. Saa 11 jioni utaenda kumchukua mke wa Elvis na utampeleka kwenye chakula cha jioni. Utamwambia kwamba Elvis amebanwa na kazi, kwa hivyo amekutuma wewe kwenda kumchukua. Nitakuelekeza sehemu ya kumpeleka, alizungumza vile RCO Kachinga kwa sauti tulivu na ya chini kweli kweli. Mara baada ya kutoka ofisini kwa RCO, Inspector Doris alikuwa anahitaji kukutana na Inspector Elvis haraka. Alikuwa anahitaji kumuuliza swali moja na kumwelekeza jambo moja. Swali ni kwamba Kachinga alikuwa amejuaje kuhusu simu, na kitu ambacho alikuwa anataka kumweleza ni kwamba Kachinga alikuwa ameshajua kuhusu simu aliyoipata kwa yule jamaa aliyekuwa ameuawa kule Tamko, lakini hakujua atampata pataje Elvis, japo mara ya mwisho alikuwa amemuona akiwa anaingia ndani ya jengo la makao makuu ya polisi, lakini hakuwepo kabisa katika ofisi yao wala katika ofisi ya RCO. Sasa nampataje? Maana simu yake iliharibika, kwa hivyo hapatikani. Alikuwa anawaza vile Inspector Doris ambaye hakuchelewa kupata jibu. Wacha kwanza niende nikawaone madereva pale, aliwaza pale Doris, na kisha akaenda moja kwa moja kwenye maegesho ya magari.
Alikuwa anakwenda kuangalia kama gari la Inspector Elvis lilikuwa limetoka pale maegesho ambako licha kumuona Inspector Isa, lakini pia aliweza kuona wale waandishi wa habari wakiwa wametulia tu wanasubiri habari. Isa, vipi afande Elvis yuko wapi? Aliuliza vile Inspector Doris ambaye mawazo yake ya kwamba angesumbuliwa na waandishi wa habari hayakuwa hivyo. Hakusumbuliwa kabisa na wale waandishi ambao walikuwa wanaendelea tu kuzungumza hili na lile, na kwa macho yao yalikuwa kwenye lango la jengo kubwa la makao makuu ya jeshi la polisi mkoa. Afande, nilimwona akiwa anaingia huko ndani kutoka saa zile. Mimi mwenyewe bado namsubiri hapa hapa, hata sijui ameelekea wapi. Alizungumza vile Isa, na hapo Doris alishangaa kusikia vile. Hapana, mbona huko ndani hayupo? Ofisi ya CID hayupo, kwa RCO pia hayupo. Alizungumza vile Doris, na kisha kilipita kimya kifupi kama vile wote walikuwa nawaza jambo hivi. Isa ndiye alianza kupata majibu. Ama atakuwa ofisini kwa staff officer au RPC nini? Maana hata simu hawezi kupokea. Alizungumza pale Isa na kumweleza Inspector Doris kwamba alikuwa amempatia simu yake Inspector Elvis. Oh, itakuwa kweli. Wacha nikamwone huko huko. Alizungumza pale Doris ambaye kabla hajageuka akashangaa kuona waandishi wa habari ambao walikuwepo karibu yao wakiwa wanainuka na kukimbilia upande wa mlangoni. Walipotazama wakamwona staff officer akiwa anatokea kwenye mlango wa jengo kubwa la polisi. Doris akamtazama Isa. Kama alikuwa naye basi tutamuona sasa hivi anatoka. Alizungumza pale Doris na kisha walitulia kutazama kwenye lango la jengo la makao makuu ya polisi ambako staff officer alikuwa anajibu maswali ya waandishi wa habari ambao tayari walikuwa wameshamfikia. Kwa ufupi ni kwamba polisi wamefanikiwa kumuua muuaji mmoja wa kiume na uchunguzi bado unaendelea kwa kutumia michoro ya wauaji waliowahi kutokea siku za nyuma ili kumbaini huyo muuaji wa kike aliyejiziba uso. Kwa hivyo basi kama kuna lolote jeshi la polisi litatoa taarifa kwa vyombo vya habari. Alizungumza vile staff officer na kisha kwa haraka sana bila kuwapatia waandishi nafasi ya kuuliza maswali aligeuka na kisha kurudi ofisini. Doris pamoja na PC Isa walicheka kidogo huko Doris alikuwa anatoka mbio kumua staff officer na alipomfikia akamsalimia. Shikamoo afande. Staff officer aligeuka na kisha kumtazama Doris. Marhaba inspector, hivi ni kwa nini hamkunijulisha kwamba kuna waandishi wa habari hapa nje? Aliuliza vile staff officer. Samahani afande, nilikuwa nadhani ya Inspector Elvis amekujulisha juu ya hilo, maana mara ya mwisho alikuwa amemfuata yeye. Alizungumza vile Inspector Doris ambaye pia aliuliza kuhusu inspector huyo. Samahani afande, hivi Inspector Elvis alikuja ofisini kwako? Aliuliza vile Inspector Doris, na muda huo walikuwa wanatembea kupandisha ngazi za kupandisha ghorofa ya pili. Ni masaa kadhaa yameshapita kutoka Inspector Elvis ametoka ofisini kwa RPC. Vipi, ulijaribu kumtazama kule CID? Aliuliza vile staff officer ambaye alikuwa mbele ya Inspector Doris. Kule hayupo. Nilikuwa najua bado atakuwa ofisini kwako. Alizungumza vile Doris ambaye alikuwa anamfuata staff officer kwa nyuma nyuma tu. Oh, nimekumbuka. Atakuwa ameenda kupumzika nyumbani kwake, maana aliambiwa na RPC kwamba aende akapate matibabu, maana kuna sehemu amevimba usoni pale. Ila ana namba hii hapa anaitumia. Ngoja nimpigie kwanza, si una jambo muhimu la kuzungumza naye? Alizungumza vile staff officer huku akiwa anatoa simu yake na kupiga ile namba ambayo RVC alikuwa amempigia mara ya mwisho, namba ambayo hata mara baada ya kuipiga iliita tu bila kupokelewa. Atakuwa amelala huyu, maana naona simu yake haipokelewi. Alizungumza vile staff officer huku akiwa anaendelea tu kutembea. Sawa, nashukuru afande. Alizungumza vile Doris na kisha aligeuka na kurudi kule ambako alikuwa ametoka, yani ghorofa la chini, na kwa kichwani hesabu zilikuwa hazikai kabisa. Ukweli Doris alikuwa haamini kabisa maneno ya afande wake kwamba eti Elvis atakuwa ameenda nyumbani kwake. Kama angekuwa ameenda nyumbani laini ya polisi, basi si angeenda na huyu dereva wake huyo. Asa mbona ameacha gari hapa hapa? Alikuwa anawaza vile Doris huku akiwa anatoka nje na kulifuata gari la PC Isa ili wajaribu kwenda kumtazama inspekta nyumbani kwake. Japo kichwani mwake hakuamini kabisa kwamba eti Elvis atakuwa ameenda nyumbani. George alikuwa pale tu gereji kwake akiwa anasubiri maelekezo kutoka kwa RCO Kachinga. Ndipo sasa alipoiona missed call ya Chiza tena ambayo ilikuwa imepigwa muda mrefu tu. Nadhani ilikuwa ni wakati ule ambao yeye alikuwa anazungumza na RCO Kachinga. Kwa hivyo aliona ampigia kusudi amsikilize Chiza alikuwa anasemaje, lakini kabla hata simu haijapokelewa akaona geti lilikuwa linafunguliwa na gari la Chiza lilikuwa linaingia ndani. Alikata simu yake na kisha kuiweka mfukoni. Au Chiza, sorry bwana, nilikuwa nazungumza na Kachinga. Vipi, tayari mmeshaweka mambo sawa? Aliuliza vile George mara baada ya kina Chiza kushuka kutoka kwenye gari. Kila kitu tayari kiko sawa.
Tutampeleka tu kule kwenye nyumba yangu ya Mji Mwema kule, alizungumza vile Chiza akiwa anaonyesha kwamba alikuwa na uhakika mkubwa wa kile ambacho alikuwa amekifanya. Umecheza sana mzee. Bene kama tungempeleka hotelini ingetuletea shida kule. Ngoja sasa tusubiri simu ya RCO ama unasemaje? Alizungumza vile George ambaye siku ya leo aliamua kuifanya iwe na kazi moja tu, kuhakikisha Tensia wanamtia mkononi na kuanza kumwendesha Elvis kama vile ambavyo watakavyokuwa wanataka. Dakika 10 baadaye simu ya George ilianza kuita, na alipoitazama mpigaji alikuwa ni nani, aliona kwamba alikuwa ni Kachinga. Huyo anapiga sasa, alizungumza vile George huku akiwa anapokea simu ile. Ndio mzee, niambie, alizungumza vile George mara baada ya kuweka simu ile sikioni. Nadhani ameshaandaa tayari sehemu ya kumweka huyo kipofu. Sasa nendeni njia panda ya mkuu wa mkoa, kijana wangu nitamwelekezaje hapo. Na mara baada ya kumchukua yule mwanamke msichelewe. Hivi sasa yupo njiani anaenda kumchukua. Na pia kuhusu mawasiliano na Elvis, kumbukeni kwamba anayo simu ya yule mlinzi wenu ambaye ameuawa yule. Kwa hivyo mtaitumia nambari hiyo hiyo kumjulisha mara baada ya kumfikisha huyo mwanamke nyumbani sehemu husika. Alizungumza vile RCO Kachinga na kukata simu. George alimtazama Chiza. Oya fasta, twendeni junction ya mkuu wa mkoa basi. Wanamleta pale yule demu. Alizungumza vile George ambaye alishauri watatumia gari la Chiza. Nao waliingia kwenye gari na kuondoka zao. Mida hiyo msichana mrembo Tensia alikuwa ametulia tu chumbani kwake anasubiri ujio wa watu wawili. Kama sio Elvis basi atakuwa ni Margaret ambaye alikuwa ameenda kupika chakula nyumbani kwake na akaahidi kwamba atamletea chakula hicho. Na ndio mida ambayo Tensia aliweza kusikia ngurumo ya gari aina ya Land Rover Defender alikuwa linasimama nje ya nyumba hiyo, na pasipo gari ile kuzima, Tensia akasikia mlango unagongwa. Hodi shemeji. Shemeji, ilikuwa ni sauti ya kiume ngeni kabisa katika masikio yake iliyokuwa inagonga hivyo. Nani wewe? Aliuliza vile Tensia kwa sauti ya juu ya kupayuka hivi na kutega sikio akiwa anasikilizia jibu tu. Mimi hapa dereva wa Elvis. Nimetumwa na Elvis nije nikuchukue kusudi nikupeleke ukale. Hapo Tensia kitu kama msisimko na machale ukamcheza. Hata nywele zikaanza kumsisimka vile vile, maana ile haikuwa sauti ya dereva wa Elvis ambaye yeye anamfahamu. Oh, kwani yeye mwenyewe yuko wapi? Aliuliza vile Tensia huku akiwa anainuka haraka kutoka pale kitandani na kuchukua ile simu yake kama saa, na kisha aliweka upande wa kamera ambazo alikuwa ameziseti mle ndani zinazotazama nje. Akaliona gari la polisi ambalo bado lilikuwa linaunguruma tu. Ni kweli gari lilikuwa ni la polisi ndio, lakini sauti ya dereva haikuwa ni ya yule ambaye alikuwa amemzoea yeye. Akabadilisha kamera na kisha kutazama kule kwenye dirisha la jikoni ambalo hilo lilikuwa linatazama kwenye mlango wa mbele. Akamwona askari mmoja wa jeshi la polisi ambaye sio Isa aliyekuwa anamjua yeye. Alikuwa amesimama pale mlangoni huku akiwa anatazama kushoto na kulia kwa macho ya wasiwasi. Amebanwa na kazi. Amesema kwamba nije nikuchukue kusudi nikupeleke ukale. Alizungumza vile yule askari pale mlangoni. Tensia alitabasamu kidogo. Sawa, nakuja. Alizungumza vile Tensia huku akiwa anarudisha ile simu yake kwenye mkoba wake na kuweka vizuri. Alafu alisugelia kwenye kioo na kuanza kubandika mboni za bandia kwenye macho yake mazuri. Alafu alivaa gauni lake zuri pamoja na miwani yake mieusi kama kawaida, na kisha alitoka bila fimbo yoyote ile kwenye mkono wake. Akausogelea mlango na kisha kujifanya kama alikuwa na upapasa hivi kwa lengo la kuufungua. Ile tu anafungua ndipo yule askari akainua uso wake na kumtazama msichana kipofu ambaye alikuwa ametumwa kwenda kumchukua nyumbani kwa Inspector Elvis. Alipomtazama usoni ni kama alijiona alikuwa amesahau kitu hivi, maana alishusha macho yake chini akiwa anamtazama kuanzia miguuni, kiunoni mpaka kifuani na tena usoni. Tensia aliweza kumuona yule askari akiwa amekodoa macho kwa mshangao, akiwa anamshangaa yeye tu. Shemeji, naomba msaada wa kushuka ngazi, alizungumza pale Tensia huku akiwa anajaribu kupapasa ngazi kwa mguu wake mmoja kusudi apate kutoka nje, lakini yule askari hakuonyesha kujali wala kusikia kile ambacho alikuwa ameambiwa. Kuna mtu yoyote hapa? Aliuliza vile Tensia, na wakati ule ule vikasikika vishindo vya pesi vya nyayo za kandambili zikiwa zinakuja upande wao. Kwa jicho la wiziwizi Tensia akamwona Margaret akiwa anakuja na hotpot mbili mkononi. Yule askari hakuwa amemuona kutokana na kumshangaa Tensia tu. Kwa hivyo Tensia akaona kwamba lazima afanye mchezo ambao utamtoa yule askari kwenye wenge. Jamani, kuna mtu mwingine hapa nje? Aliuliza vile Tensia huku akiwa anapiga hatua hewani kujifanya kama alikuwa amekosea ngazi hivi. Au shemeji, taratibu, kuna ngazi hapo, alizungumza vile yule askari huku akiwa anamdaka mkono Tensia. Wakayumba kidogo na kukaa sawa. Mbona sasa ulikuwa kimya?
Ama ulitaka nianguke? Kama ningeanguka ndo ungemtambua Elvis, alizungumza vile Tensia kwa sauti ya kupayuka na kulalamika hivi. Tensia, vipi, mbona sasa unaondoka wakati nakuletea chakula? Ilisikika sauti ya Margaret ambaye tayari alikuwa mita chache kutoka pale ambapo alikuwepo wao. Yule askari alionekana kushtuka sana. Oh shemeji, samahani, nimetumwa na afande kuja kumchukua nimpeleke akapate chakula, alizungumza vile yule askari akiwa anaonyesha kwamba alikuwa na wasiwasi na mshtuko wazi wazi kabisa. Oh kumbe, basi poa Tensia, baadaye, alizungumza vile Margaret na kugeuka na kutaka kurudi kule ambako alikuwa ametoka. Poa basi dada Margaret, alizungumza vile Tensia ambaye bado alikuwa ameshikwa mkono na yule askari ambaye mara baada ya kumaliza kuagana na Margaret yeye akaanza kumuongoza kuelekea kwenye gari. Kabla hawajarifikia gari, Tensia akaonekana kushtuka jambo, akasema magafra, "Wewe ni dereva wa Elvis ama ni mwingine?" aliuliza vile Tensia, na sio kwamba hakujua kwamba yule hakuwa dereva wa Elvis, alikuwa anajua vizuri tu, lakini hata sijui ni kwa nini alikuwa ameamua kuuliza swali ambalo lilimshtua sana yule jamaa. Ndio ni mimi. Hapana, nimetumwa tu, wao wako busy kidogo na kazi, alijibu vile yule jamaa kwa kubabaika na kujaribu kutembea kwa mwongozo ya Tensia kwenda kwenye gari, kitendo ambacho kilifanya Tensia aanze kutia mashaka kwa yule askari. Ndio maana naona hata unisaidie kufunga mlango wa nyumba, alizungumza vile Tensia huku akiwa anajifanya akiwa anacheka hivi. Oh, samahani sana shemeji, sikujua kama ndani hakuna mtu, alizungumza vile yule askari huku akiwa anamwachia Tensia na kurudi kwenye mlango. Funguo ipo hapo kwa ndani, alizungumza vile Tensia huku akiwa anatazama namba za gari hilo la polisi. Tensia alitoa macho kwa mshangao na kutazama kule ambako polisi alikuwepo, yani mlangoni. Akamwona yule polisi akiwa anachomoa funguo kwa ndani na kurudisha mlango haraka haraka hata bila kufunga na funguo. Akarudi pale ambapo alimwacha Tensia, yani karibu na gari. Tayari shemeji, twende sasa, alizungumza vile yule askari huku akiwa anamshika mkono Tensia na kumsogeza kwenye mlango wa gari upande wa kushoto, yani wa abiria. Kwa nini ile gari halina namba? Alikuwa anajiuliza vile Tensia ambaye aliona ile gari la polisi lilikuwa limekosa namba za usajili. Yule dereva aliondoa gari kwa spidi kuifuata barabara ya uwanja wa Majimaji, na alipoifikia akakunja upande wa kulia huku akiwa anatoa simu yake na kuipiga, ambapo haikutumia muda mrefu akaanza kuzungumza. Tayari niko naye afande. Nimpeleke wapi? Aliuliza vile yule dereva huku Tensia alikuwa anafuatilia maongezi yale kwa umakini kweli kweli. Nenda njia panda ya mkuu wa mkoa, hapo utamkuta mtu ambaye atakupeleka anakotakiwa kupelekwa. Japo ilikuwa ni sauti ya fifu, lakini Tensia aliweza kuisikia vizuri tu. Huku nako Inspector Elvis alikuwa mahabusu tu. Alikuwa anawaza ni kosa kubwa gani alilolifanya kiasi cha kutupa mahabusu na kukosa nafasi ya kujieleza. Jamaa kuna mpango atakuwa anataka kutekeleza nini? Alikuwa anajiuliza vile Elvis. Na wakati ule ule akamwona askari mmoja wa kike alikuwa anakuja na kufungua lango la mahabusu. Samahani afande, unaweza kutoka na kwenda kuchukua vitu vyako, alizungumza vile yule askari wa kike kwa sauti iliyokuwa imejaa nidhamu akiwa anamalizia na saluti. Inspekta akainuka na kutoka nje moja kwa moja kwenye ofisi ya OCCID ambaye alimkuta akiwa anasoma soma tu mafaili pale mezani. Unaweza kuangalia vitu vyako kama vimekamilika na kisha ondoka uwae kikao kule CID mkoa, alizungumza vile OCCID bila hata kumtazama Inspekta Elvis usoni. Alichukua viatu vyake na kisha kuvaa, alichukua mkanda na kisha kuvaa, na mwisho alichukua fedha pamoja na simu zake na kisha akamgeukia afande wake. Nashukuru sana afande, kila kitu kiko sahihi, alizungumza pale Elvis na kisha aligeuka na kutoka ofisini, na huko nyuma yake OCCID alikuwa anamtazama na kuacha tabasamu la dharau tu. Inspector Elvis alitoka nje ya jengo hilo na kwa polisi wadogo alikuwa anampatia heshima yake kama kawaida, huko yeye alikuwa anafikiria kuwahi kwa Kachinga tu akamuulize alikuwa na mpango gani kwa kumweka mahabusu kwa masaa matatu, maana alikuwa anaamini kwamba sababu ya kumweka mahabusu sio ile ambayo ilikuwa imetajwa, yani eti kutokwenda tu ofisini kwake ndo hadi kuwekwa mahabusu. Hapana, lazima kuna jambo aliko sawa, aliwaza vile Elvis huku akiwa anatoa simu yake mfukoni na kumpigia Isa Ponela, simu ambayo haikuchukua muda mrefu tu ikapokelewa. Isa, njoo haraka sana kituo cha wilaya, alizungumza vile Elvis ambaye sasa alikuwa anatembea kutoka nje ya kituo hicho na sasa alikuwa ameshamaliza kukatiza mapokezi. Wafande, mimi niko hapa na Inspector Doris, tunakuja huko kwa maana tulitaka kwenda kukuulizia nyumbani kwako.
Alizungumza vile Isa Ponela kabla inspekta hajakata simu. Wakati Inspekta Elvis anatoka nje kabisa ya jengo la polisi wilaya ya Songea, mara akawaona askari kadhaa wa doria wakiwa na Sergeant Wambura walikuwa wamekaa pembezoni mwa gari ile ambayo ilikuwa imemkamata muda mchache uliopita. Hakika Sergeant Wambura alipomwona Inspekta Elvis alishangaa kweli kweli. Alitoa macho kwa mshangao, ni kama alikuwa anajiuliza maswali hivi kwamba wameshamwachia. Alitoa macho tu kumtazama inspekta aliyekuwa anapita mbele yao kuelekea kwenye barabara ya lami ambako hapo ndio gari lingekuja kumchukua. Sasa basi Inspekta Elvis alipowapita kidogo akasimama na kuwatazama. Ina maana kwamba nyie wote hakuna mkubwa kati yenu? Aliuliza vile Inspekta Elvis kwa sauti tulivu na ya upole, na huku alikuwa anawatazama mmoja baada ya nyingine. Nadhani walikuwa wamejua ni kwa nini alikuwa ameuliza vile, maana wote walimtazama Sergeant Wambura ambaye alisimama haraka na kisha kupiga saluti. Samahani afande, nilipitiwa kidogo, alizungumza pale Wambura kwa sauti iliyokuwa imeambatana na kujichekesha kidogo. Sergeant, unadhani hiyo ni sababu inayoweza kunishawishi mimi? Aliuliza vile Inspector Elvis kwa sauti ile ile ya unyenyekevu vile vile. Kikawaida Sergeant Wambura alikuwa amemzidi umri wa miaka mingi sana Inspector Elvis, na kama wangekuwa kwenye familia moja basi Inspector Elvis angekuwa ni mdogo wa sita ama wa saba kwa Sergeant Wambura. Sasa hata sura ya Wambura pia ilikuwa imeshaanza kubadilika na kujawa na wasiwasi, maana alikuwa ameshaona dalili zote za kuadhibiwa pale. Samahani afande, alitaka kuzungumza Sergeant Wambura, lakini hakupewa nafasi ya kumaliza kuomba hata msamaha. Akamwona Inspector Elvis akiwa anawatazama wale askari wengine ambao kicheo walikuwa ni wadogo kuliko hata Sergeant Wambura. Mpelekeni mahabusu. Kama kuna mtu atahitaji maelezo yoyote aniulize mimi, alizungumza vile Inspector Elvis kwa sauti ile ile ya utulivu kweli kweli. Pasipo dalili yoyote ya utani, askari wale wakainuka na kumsogelea Sergeant Wambura ambaye aliinuka na kutaka kumsogelea Inspector Elvis. Sura yake ilikuwa inaonyesha unyonge wa hali ya juu sana. Samahani sana afande, nimejifunza afande, alizungumza pale Wambura, lakini Elvis alitabasamu kidogo. Sergeant, usiwe na wasiwasi kabisa. Mahabusu ni sehemu ya uhalifu. Nitakuja kukutazama kesho asubuhi, lakini tahadhari, usijaribu kunizunguka na kuomba msaada kwa mkubwa yoyote yule. Nadhani utakuwa umemharibia kazi, alizungumza vile Elvis, na wakati ule ule akaliona gari lilikuwa limesimama, ni lile ambalo alikuwa amekabidhiwa na jeshi la polisi kwa ajili ya majukumu yake mwenyewe. Ndani yake alikuwemo PC Isa Ponela, dereva wake, pamoja na msaidizi wake Doris, ambaye walikuwa wanawatazama tu wale askari ambao walikuwa wanampeleka PC Wambura mahabusu. Inspector Elvis aliingia ndani ya gari na huku Inspector Doris alikuwa amekaa katikati. Nipeleke kwanza nyumbani kwangu na huku unawasiliana na dereva wa Kachinga ujue yuko wapi, alizungumza pale Elvis huku akiwa anampatia Isa simu yake. Alafu alimtazama Inspector Doris wakati gari lilikuwa linaanza kuondoka kuelekea kwenye makazi ya askari wa jeshi la polisi ambayo yako mita chache kutokea pale kituoni. Doris, piga simu kwa OCD, alizungumza pale Elvis bila kuonyesha dalili yoyote ya tabasamu usoni mwake. Iliwashangaza sana kina Isa pamoja na Doris kutokana na muonekano ule wa Inspector Elvis. Lakini afande atakuwa ofisini kwake kwa sababu zimebakia dakika chache kikao kianze, alizungumza pale Doris huku akiwa anatoa simu yake na kuanza kutafuta namba ya OCD. Kachinga na kikao gani? Aliuliza pale Inspector Elvis akiwa anaonyesha kwamba hakuwa na taarifa yoyote kuhusu kikao. Kwani wewe hujui kwamba kuna kikao saa 11? RCO ameitisha kikao na ma-CID wote wa mikoa na amesisitiza kwamba mimi na wewe lazima tuwepo pia. Wewe ngoja nitakueleza vizuri, alizungumza pale Inspector Doris ambaye sasa alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ameshaipata ile namba ya OCD. Sekunde chache zilitosha kwa Doris kumkabidhi simu Inspector Elvis ikiwa inaita tayari. Inaita, alizungumza pale Doris huku akiwa anampatia simu Inspector Elvis ambaye alipokea simu ile bila kusema kitu na kuiweka sikioni, akatulia akiwa anasubiri simu ile ipokelewe. Na kwa bahati nzuri kwake simu ile haikuita muda mrefu, ilipokelewa. Hapo akina Doris hawakusikia sauti ya upande wa pili zaidi ya kumsikia Elvis akiwa anazungumza tu. Hapana afande, sio Doris, ni mimi Elvis. Jambo afande. Afande, nimepiga simu kwa kujulisha kwamba nimetoa amri Sergeant Wambura awekwe mahabusu kutokana na utovu wa nidhamu. Ndio afande, ni hapo wilaya. Hapana afande, ni kumkumbusha tu, wala sina sababu ya kufungua mashtaka dhidi yake, alizungumza vile Inspector Elvis, na hapo simu ikakatwa.
Na wawili hawa walikuwa wameshaingia tayari nyumbani kwa Inspector Elvis. Inspector mara baada ya kufika kwake alishuka haraka na kuingia ndani ya nyumba yake bila dalili ya uwepo wa mtu yoyote ndani ya nyumba. Na hata alipoingia ndani ya kukuta mtu, licha ya kutazama sehemu zote lakini hakumuona Tensia. Kwa alitoka nje na kuanza kuzunguka nyumbani huku akina Doris wakiwa na mshangao tu. Nadhani hawezi kuwa ameenda mbali. Atakuwa ameenda kwa PC Kimwele huyu, maana hata mlango ameuacha wazi tu. Alijipa moyo Inspector Elvis ambaye alipotazama muda tayari ilikuwa na karibia saa 11:15, mida ya kikao kama ambavyo alikuwa ameelekezwa na Doris. Kwa aliingia kwenye gari na kumweleza Isa waelekee ofisini. Afande, kilichonileta kwako ni kwamba nilikuwa nimeitwa na RC Kachinga kwa sababu ya ile simu. Alizungumza pale Doris wakati safari ilikuwa imeshaanza. Ni mpuuzi sana yule mzee. Yaani sijui anadhani mwisho wake utakuwaje yule. Wacha ngoja nikamuulize sababu ya kuniweka mahabusu ni nini. Alizungumza pale Elvis, na hapo Isa pamoja na Doris wakashangaa kusikia vile. Mahabusu? Ilikuwaje kwaje sasa? Aliuliza pale Doris kwa mshangao. Na hapo Elvis alianza kuwasimulia jinsi alivyokamatwa na jinsi alivyodhibitiwa akinyimwa nafasi ya kupiga simu popote pale. Mita chache kutoka kwenye makutano ya barabara nne lilionekana gari aina ya Land Rover Discover la kijani lilikuwa limesimama, ndani yake wakiwepo akina Chiza na George pamoja na Mboya. Macho yao walikuwa wameelekeza barabarani tu. Yaani leo tusifanye makosa yoyote kabisa. Hakikisheni mnamfungia ndani kabisa na milango yote inafungwa kwa usalama wetu. Alizungumza vile George huko macho yake alikuwa bado tu anatazama barabarani. Waliweza kuliona gari la polisi likija na kusimama mbele ya gari lao. Waliweza kuona watu wawili ndani ya gari hilo, yani dereva ambaye alikuwa ni askari wa jeshi la polisi pamoja na mwanamke mwingine aliyekuwa na sura nzuri ambaye huyu alikuwa amevaa miwani meusi ya jua huku akiwa amekaza uso wake mbele tu. Hapo kwa haraka sana George pamoja na Mboya wakashuka kwenye gari. Waliufuata mlango wa mbele wa gari la polisi upande wa abiria. George ndiye alikuwa amefungua mlango wa gari la upande ambao alikuwa amekaa yule mwanamke. He? Ina maana tumeshafika mara hii tayari? Aliuliza vile yule mwanamke, na hapo George akamtazama Mboya. Mchukue haraka. Hapo Mboya akaushika mkono wa mwanamke ule kwa nguvu na kisha kumvutia nje ya gari nusu ambwage chini kabisa. Ile tu anafika chini akavutwa kwa nguvu kuelekea upande kwenye ile gari jingine. Jamani, kwani mimi nimewafanyia kitu gani? Alipiga kelele vile yule mwanamke ambaye alikuwa na dalili zote za kwamba alikuwa ni kipofu. Mboya akamsukumia ndani ya gari na kisha na yeye akaingia ndani ya gari na kuufunga mlango. Ukijaribu kufanya fujo na kuua kabla hujafika katika sehemu yako husika. Alizungumzia vile Mboya, na huku Chiza alikuwa anaondoa gari na kumwacha George pia akiwa anaingia kwenye ile gari la polisi. Nipeleke garage. Alizungumza vile George, na dereva wa gari la polisi aligeuza gari na kurudi kule ambako alikuwa ametoka. Safari alikuwa anapita barabara ya viwandani, na huku George aliyekuwa na uso uliokuwa umetakata kwa tabasamu akachukua simu yake na kisha kumpigia RCO Kachinga, simu ambayo haikuita kwa muda mrefu ikapokelewa. Mzee tayari tumeshamchukua, anapelekwa Mji Mwema kule kwenye nyumba tuliyoiandaa, alizungumza vile George. Safi sana. Vipi lakini hakuna mtu aliyekuwa anawafuatilia? Aliuliza vile RCO Kachinga kwa sauti ya chini. Hakuna, na tena mida hii hata barabara imepoa kabisa, alizungumza vile George, na Kachinga kaachia kicheko cha ushindi hivi. Okay, sawa. Basi hakikisha wameshafika Mji Mwema na kisha unajulisha niwaambie cha kufanya. Kumbuka kwamba mawasiliano yote ni kwenye simu ya Fisi Maji, alisisitiza vile Kachinga kabla hawajakata simu. Na huko safari ilikuwa inaendelea kuelekea GM Auto Garage ambako George alikuwa na lengo la kwenda kulifuata gari lake na kisha atafute sehemu ya kwenda kutuliza akili yake, nayo sio nyingine bali ilikuwa ni nyumbani kwake tu ambako angekunywa pombe na kupumzika akiwa peke yake kabisa mara baada ya mlinzi wake kuuawa. OCCID alikuwa pale kituoni anajiandaa kutoka. Ilikuwa ni mara baada ya kumaliza kutekeleza jukumu ambalo alikuwa ameagizwa na mkuu wa kitengo chake cha ngazi ya mkoa. Mara akasikia kitu kama mabishano kutoka kwenye korido hivi. Afande, ni vyema kama ungevua mkanda na viatu. Unajua kwamba sisi tumepewa amri kwamba uingie mahabusu na hatuwezi kupinga amri. Mbona yeye alikubali tu amri na akaingia mahabusu na ametoka. Hapo OCCID akatega sikio vizuri kusikiliza maongezi. Kwa nini hamuoni kwamba ni kama analipa tu kisasi kwa sababu na mimi nimemuingiza mahabusu? Basi naomba nizungumze na OCCID. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Sergeant Wambura. Hapo OCCID hakusubiri Wambura aje pale ofisini kwake.
Yeye ndiye aliyeinuka na kisha kutoka ofisini mpaka kwenye korido, akatazama upande wa mapokezi akamwona Sergeant Wambura akiwa amesimama mbele ya askari wawili na wengine walikuwa nyuma ya meza ya mapokezi wanatazama tu mpambano wa Sergeant Wambura na wale askari wawili. "Nyie kuna kitu gani hapo?" aliuliza vile OCCID. "Afande, afadhali hata umekuja. Eti Inspector Elvis ametoa amri kwamba mimi nipelekwe mahabusu," alizungumza vile Wambura akiona kwamba ni jambo la afadhali kwake sasa. Kwa hivyo ndo ameamua kulipiza kisasi ama? Ni kosa kubwa sana kijeshi kulipiza kisasi. Hebu mwachieni, nendeni mkaendelee na kazi zenu huko, alizungumza vile OCCID kwa sauti iliyojaa amri ndani yake. Lakini afande, ni vyema kama utamjulisha Inspector Elvis kwanza maamuzi uliochukua, alizungumza vile mmoja kati ya wale askari wawili. Kontabo, unaniambia mimi nimjulishe Elvis? Ina maana kwamba yeye ni mkubwa kuliko mimi au? Lilikuwa ni swali lililoulizwa kwa sauti kali iliyojaa amri, hasira pamoja na chuki kweli kweli. Swali ambalo lilikuwa na jibu moja tu. Samahani afande, alizungumza pale yule askari huku akiwa anapiga salutu na kugeuka nyuma na kisha akawa anatembea kuelekea nje. Wambura, nenda kaendelee na majukumu yako, alizungumza pale OCCID huku akiwa anatoka nje ya ofisi na kuelekea nje kabisa ya jengo, na alikuwa anafuata uelekeo wa maegesho ya magari. Alikuwa analifuata gari lake binafsi Toyota IST tayari kwa kuelekea nyumbani kwake. Bwana huyo mpuzi aliona wapi ujinga kama huu unafanyika jeshini? Alikuwa anajisemea vile OCCID ambaye hakujua kabisa sababu ya Elvis kuamrisha Wambura apelekwe mahabusu. Gari aina ya Land Rover Discover lilionekana lilikuwa linakatiza mitaa ya Mji Mwema sokoni na kuelekea barabara ya hospitali ya wilaya. Lilipofika maduka mawili likaingia upande wa kulia na kufanya kama linaelekea upande wa mto Luhawa Asivi, lakini halikufika mpaka mtoni. Lilipita kwenye mtaa ambao ulikuwa na nyumba chache kubwa za kifahari ambazo hizi zilikuwa zimejengwa na kuachana nafasi kubwa, huku kila moja ikiwa ndani ya uzio mkubwa sana wa ukuta wa tofali, na nyingine zilikuwa na nyaya za kiusalama zenye umeme juu yake. Gari hilo lilikwenda moja kwa moja na kusimama mbele ya nyumba moja kubwa ya kifahari, nyumba ambayo ilikuwa inamilikiwa na Bwana Chiza ambaye ndiye alikuwa dereva na mmiliki wa gari hilo aina ya Land Rover Discover. Mbweha akashuka haraka kutoka kwenye gari hilo na kwenda kufungua geti, na kisha Chiza akaingiza ile gari ndani ya uzio. Gari likaenda na kusimama karibu kabisa na mlango wa nyumba ile ya kifahari. "Haya, tumefika," alizungumza vile Mboya huku akiwa anamshika mkono Tensia na kisha kumvutia nje. "Jamani, kwani nimewakosea kitu gani? Ina maana Elvis ndo amewatuma mnifanyie hivi?" aliuliza vile Tensia ambaye kutokana na ukipofu wake alionekana kushindwa kabisa kujitetea wala kujidaka na kujikuta akiwa anaegemea mkono wa huyu ambaye alikuwa amemshika. "Nimekuambia kwamba funga bakuli lako," alizungumza vile Mboya huku akiwa anamvuta kuingia naye ndani, na huku Chiza alikuwa anafuatia kwa nyuma tu. Ilikuwa ni nyumba kubwa sana iliyokuwa na vyumba 6 vya kulala. Ilikuwa pia na sebule mbili kubwa tu. Chiza na Mboya walimuongoza Tensia mpaka kwenye chumba walichokuwa wamekiandaa kwa ajili ya kumhifadhi msichana huyu kipofu ambaye walikuwa naamini kwamba asingekuwa na ujanja wowote ule wa kujiokoa. Chumba hicho kilikuwa ni kizuri chenye kitanda kimoja kikubwa, kilikuwa na meza moja ndogo pamoja na kochi la watu wawili, yani sofa. Ili tu kuingia, Mboya akamsukuma Tensia kitandani na miwani ikamtoka usoni mwake na kuangukia pembeni. "Jamani, kwani mimi nimewakosea kitu gani?" aliuliza pale Tensia kwa sauti iliyojawa na uoga. Chiza pamoja na Mboya wakaungwa kicheko cha dharau tu. "Tafuta maswali ya kutuuliza we mwanamke. Wewe unaweza kutoa wapi uwezo wa kutukosea sisi? Ni huyu bwana wako ndo aliyetukosea sisi," alizungumza vile Chiza, na huku wote wawili walikuwa wanamtazama Tensia ambaye alikuwa amejikunyata tu juu ya kitanda. "Sasa mnamuogopa yeye mwenyewe mpaka mje mnilipizie mimi?" Ilikuwa ni sauti ile ile ya uoga kutoka kwa Tensia ambaye kiukweli alikuwa anawatazama kwa sura ya huruma. Hakukuwa na hata mmoja wa kuweza kumjibu Tensia zaidi ya wote kumtazama tu msichana huyu aliyekosa msaada mbele yao. Wote kwa pamoja walitazama sura nzuri ya msichana huyu ambaye alikuwa na dosari moja tu kwamba alikuwa hawezi kuona. Wakashusha macho yao taratibu mpaka kifuani ambapo kama unavyomfahamu msichana huyu alikuwa amebarikiwa kila kitu kasoro roho yake iliyokuwa imekosa hofu ya kuchinja tu. Kifua kilipambwa na matiti mazuri ambayo yalikuwa yamesimama vyema. Tumbo lake lilikuwa ni dogo kama vile alikuwa na njaa. Kiuno sasa kilikuwa kimetanuka na kubeba mapaja manene, na huku alikuwa anashindwa kuyaona makalio yake vizuri kutokana na kwamba wakati ule alikuwa amekaa chini. "Bosi, si utania cha kidogo huyo manzi nimfanye," Alizungumza vile Mboya huku akiwa anageuka na kumtazama Chiza ambaye bado macho yake yalikuwa anamtazama tu Tensia ambaye alikuwa amejawa na wasiwasi pale kitandani. We, unadhani mimi mwenyewe sitaki kumfanya? We subiri tu tusikie mzee anasemaje. Alizungumza vile Chiza huku akiwa anachukua miwani na kisha kumsogelea Tensia kitandani, kisha akamvalisha miwani ile ya giza. Na mara baada ya kumaliza kumvisha miwani ni kama Chiza alikumbuka jambo hivi, maana Tensia alimuona Chiza akiwa na sita kuondoka na kuendelea kumtazama tu katika eneo lake la kifua. Hapo Tensia akahisi kwamba inawezekana kuna jambo la kipuuzi Chiza anataka kulifanya, lakini akajikausha kama vile hakuwa anamuona kabisa. Usifanye chochote kile, maana nitakuua mapema, alijisemea vile Tensia kimoyomoyo tu huku akiwa amekaza macho yake mbele kama wanavyofanya vipofu. Jamani, naomba msinifanyie hivyo, alizungumza vile Tensia kwa sauti ile ile ambayo ilikuwa imejawa uoga ndani yake. Weka tu kimya bwana, tusifanye kitu gani? Kwani wewe ndio mara yako ya kwanza leo? Alizungumza vile Chiza ambaye ni wazi alikuwa ametamani kushika ziwa la Tensia. Maana sekunde chache baadaye Tensia akamuona Chiza, mwanaume ambaye amewahi kumwingilia mama yake, akiwa anaanza kuusogelea mkono wake wa kulia kwenye kifua chake kwa lengo la kushika ziwa. Nimeshindwa kuvumilia, nataka nimalize kazi, alijisemea vile Tensia kimoyomoyo akiwa anapania kutoruhusu Chiza amshike ziwa lake. Je, kazi ilimalizika pale chumbani ama Tensia atasubiri kidogo? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 15. Huyu ni Mrembo Kipofu msimu wa pili, season ya pili. Hii ni sehemu ya 14.